Na nitakuonyesha faida kadhaa wa kadhaa ambazo utakapomkabidhi Bwana Yesu nini kitatokea. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa na struggle navyo, unahangaika navyo, unapambana ili uvuke na kadhalika. Kwa nini unashindwa kuvuka? Kwa sababu tu hujaamua au hujathubutu kumkabidhi Bwana Yesu. Na kama ukimkabidhi Bwana Yesu hizo changamoto zako, ukimkabidhi Yesu ndoa yako, afya yako, elimu yako, kazi yako, biashara yako, shamba, chochote ambacho uko nacho, ukimkabidhi Bwana Yesu utauona mkono wake. Kwa hiyo point ya kwanza ambayo utaombea kila eneo la kazi, kila eneo la kazi utaombea, utamkabidhi Bwana Yesu. Kila eneo la kazi utamkabidhi Bwana Yesu. Kwa hiyo mkabidhi kazi zako zote, sio moja, no, kazi zako zote. Kwa hiyo ukimkabidhi Bwana Yesu kazi zako zote na mipango yote itafanikiwa. Ukimkabidhi Bwana Yesu kazi zako zote na mipango yako yote itafanikiwa. Ukimkabidhi Bwana Yesu kazi zako zote na mipango yako yote itafanikiwa. Biblia inasema katika kitabu cha Methali 16 mstari wa 3. Biblia inasema katika Methali 16 mstari wa 3 kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Tazama neno la Mungu linachosema katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 13. Kwa hiyo iwapo utakapomkabidhi Bwana kazi zako, mawazo yako yatathibitika. Ukisoma tafasiri ya Biblia Habari Njema imetumia lugha rahisi sana kwenye mstari huo wa Mithali 16 mstari wa 3. Biblia Habari Njema inasema hivi katika Mithali 16 mstari wa 3, inasema mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa. Tazama hiki kitu. Mwekee Mwenyezi Mungu kazi zako. Mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako. Mwekee, mwanake mpatie, mkabidhi Mwenyezi Mungu kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa. Kwa maana yake faida tunaiona, faida ya kwanza, utakapomkabidhi Bwana Yesu, utakapomwekea Bwana Yesu kazi yako, mipango na kadhalika, anasema hivi, nayo mipango yako itafanikiwa. Na watu wengi mipango yao inagoma kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamehold hivyo vitu wenyewe. Narudia tena, watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwenye mambo ambayo wanayafanya kwa sababu hawajamkabidhi Bwana Yesu kazi zao, hawajamkabidhi Bwana Yesu biashara zao, hawajamkabidhi Bwana Yesu ndoa zao, hawajamkabidhi Bwana Yesu mambo yao. Kwa hiyo mipango yako itafanikiwaje kama hujamkabidhi Bwana Yesu? Kwa kwenye Mithali 16 mstari wa 3, Biblia Habari Njema inasema mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa. Mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa. Kwa ili mipango yetu ifanikiwe, ni lazima tumkabidhi Bwana Yesu kazi zetu, atawale yeye. Kuna faida kubwa sana kufanya kazi, kumkabidhi Bwana Yesu kazi zako. Kwa kuna faida kubwa sana kumkabidhi Bwana Yesu kazi zako. Kwa maana unapomkabidhi Bwana Yesu, maana yake ufanyi kazi peke yako, utafanya na yeye Bwana. Kwa hiyo unafanya na yeye Bwana. Kwa hiyo sasa ukisoma kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 5, Zaburi ya 37 mstari wa 5, Biblia inasema hivi, mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Anasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Biblia inasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Kwa ukimkabidhi Bwana njia yako na ukamtumaini naye atafanya. Lakini kwa nini tujaona Bwana amefanya kwa maisha yetu? Kwa nini? Kwa sababu ya kwanza, hatujamkabidhi. Hujamkabidhi njia zako, hujamkabidhi kazi zako. Mbili, hujamtumaini. Lakini kama ukimkabidhi na ukamtumaini, naye atafanya. Kwa maana yake ukiangalia, anasema umkabidhi Bwana njia yako. Njia yako maana yake nini? Maana yake ni kila kitu ukifanyacho. Kwa anasema umkabidhi Bwana kila kitu ukifanyacho, pia umtumaini naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Njia yako maana yake ni kila kitu ukifanyacho. Tafasiri ya New Living Translation imetumia maneno mazuri Katika mstari huo anasema commit everything you do to the Lord, trust him and he will help you. Kwa commit everything you do to the Lord, trust him and he will help you. Kwa kila kitu kicommit kwake, commit everything, weka kwake, mkabidhi yeye kila kitu. Everything you do, everything you do, kila kitu kifanyacho. Ametumia neno everything you do, commit to him. Everything you do, everything, kila kitu kifanyacho, mkabidhi yeye. Commit everything you do to the Lord, trust him and he will help you. Naye atakusaidia. Kwa hiyo kwa Kiswahili ni kwamba mkabidhi Bwana kila kitu kifanyacho, mtumaini naye atakusaidia. Ni mambo mawili tu ya kufanya hapa, kumkabidhi Bwana kila kitu na kumwamini yeye. Ukifanya hivi, yeye atafanya. Kwa ukimkabidhi yeye na ukamwamini, ukamtumaini, naye atafanya.